Ni katika siku ya wanawake duniani ambapo wanawake wa chama cha wafanyakazi wa serikali kuu na afya Tanzania TUGHE mkoa wa Mara wanaadhimisha siku hii kwa kufanya tendo la huruma katika hospitali za DDH na Manyamanyama zilizopo katika mji wa Bunda mkoani Mara, ambapo mwenyekiti wa kamati ya wanawake TUGHE mkoa wa Mara Mkami Mirumbe amesema kuwa vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto havikubaliki, kwani mwanamke ndiyo chachu ya taifa na tena anategemewa na familia kwa kuwa yeye ndiye mlezi wa kwanza.
Lakini sisi leo akina mama wa Chama cha Wafanyakazi wa Serikali Kuu na Afya Tanzania TUGHE tumelenga akina mama na watoto. Kwa hiyo tumekuja kuungana nao siku ya leo kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mwanamke duniani. Ukizingatia sisi akina mama ndio wazazi, sisi akina mama ndio walezi, sisi wakina mama ndo wenye adha nyingi nyingi zinazotukumba wakati tukiwa tunatekeleza majukumu yetu ya kawaida. Hivyo tumeamua kuungana na jitihada za serikali kupiga vita habari za unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo sisi mama, kama taifa linavyotutegemea, sisi ni wazazi, sisi ni walezi, sisi ndio chachu ya nchi, lakini sisi ndio chachu ya familia. Tunajua nini maana ya unyanyasaji. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuungana na kina mama wenzetu.
Kwa upande wao, waganga wafawidhi wa hospitali za DDH na Manyamanyama mjini Bunda pamoja na wagonjwa walionufaika na tendo la huruma walilofanya wanawake hao wa TUGHE mkoani hapa wamewashukuru na kusema kuwa wanawake hao wanaunga juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo mbalimbali ikiwemo kujenga hospitali na vituo vya afya nchini.
Asanteni sana kwa hizi zawadi, na tunaahidi tutazifanyia kazi na tutaboresha mazingira ya wagonjwa wote walioko maodini. Tunaunga mkono juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan za kumnyanyua mwanamke, kuongeza vituo vya afya na juhudi zote anazozifanya tunaunga mkono. Na ujumbe wangu kwa leo, wanawake tukatae ukatili.
Changamoto tunazokutana nazo, kuna baadhi ya wamama ambao wanatoka kwenye mazingira magumu, wanapokuja kujifungua nakuta mama hana hata ile uwezo wa kununua sabuni, lakini kwa TUGHE nadhani wameliona hilo na wameweza kutusaidia. Hawa akina mama wanaweza kujikwamua kupitia msaada uliotolewa na TUGHE. Tunasema asante.
Nawashukuru sana wakina mama wenzangu kwa kuja kunitembelea. Pia mimi ni mama wa watoto watatu na mapacha watatu. Tumekuja kunisaidia chochote kama mnavyoona hapa. Nashukuru pia na rais wetu.
Nawashukuru sana wanawake wote waliokuja kusimamia leo siku ya leo hapo hospitalini waliotupatia msaada siku ya leo.
Nimekuja hapa hospitalini kuleta mjukuu wangu anaumwa. Tunashukuru sana. Kumbe wakina mama wenzetu wanatupenda, wanajua kwamba wanawake wenzetu wanajua wana matatizo mbalimbali na misaada inatakiwa. Kwa hiyo nashukuru sana misaada tuliopewa.
Nawashukuru wanawake wenzangu kwa kutusapoti wazazi wetu tuliojifungua. Wawe na mioyo hiyo hiyo ya kuendelea kuwasapoti wanawake wengine. Tunamshukuru na Mama Samia kwa kuwa mama mwema kwetu.
Naye mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa serikali kuu na afya Tanzania TUGHE mkoa wa Mara John Bomani amesema kuwa wanaume pia wanatakiwa kuunga mkono juhudi za wanawake wanazozifanya katika jamii, kwani wanawake ndio taifa la sasa na kwamba wapewe kipaumbele katika jamii.
Tendo hili ambalo mnaonyesha ni tendo la huruma, lakini ni tendo ambalo linaonyesha sura ya kulea. Chimbuko la mwanadamu yeyote atokana na mwanamke. Mimi wito wangu kwenu na kuiambia jamii kwamba mwanamke ndiyo kipaumbele, mwanamke ndiyo taifa. Na mimi kama mwenyekiti wa TUGHE mkoa wa Mara, kwa kuunga juhudi hizi za wanawake, tunakemea ukatili wa kijinsia, mfumo dume, tunakemea vikali ili kusudi juhudi za wanawake hizi ziendelee kuwepo, kwa sababu palipo mwanamke ndipo taifa linasimama.
Kutoka hapa Bunda mkoani Mara, mimi ni Paschal Wagaka.